Habari na tunaelezwa kwamba wadau wa maji wa mji mdogo wa Utete wilaya ya Rufiji mkoani Pwani wameshiriki mkutano maalum wenye lengo la kuboresha bei mpya za huduma ya maji ambazo zitakuwa zikiendana na maisha halisi ya wananchi wa Utete. Sangu Joseph anaarifu zaidi.
Zaidi ya wateja 670 wataanza kutumia bei hizo mpya ambazo ni tofauti na bei za awali pindi walipokuwa wakilipia shilingi 540 kwa lita 1000, lakini kwa bei mpya zilizopangwa na wadau wa maji Utete kwa kushirikiana na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Utete ETEUWASA, mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA pamoja na wananchi wa Utete, wakazi hao watalipia gharama kubwa zaidi ya sasa. Akizungumza katika mkutano huo, mkurugenzi wa ETEUWASA Bwana Titus Sosolo amesema mabadiliko ya bei hizo pia yanalenga kusambaza huduma ya maji kwa wananchi, huku wananchi nao wakitaka kushughulikiwa kwa changamoto zilizojitokeza. Lakini pia kwa upande wa serikali kupitia mkuu wa wilaya Rufiji Bwana Juma Njwayo ameitaka ETEUWASA kukusanya mapato hayo kwa njia ya kielektroniki.
Mteja wetu kwenye mji wa Utete atanufaika na mambo yafuatayo baada ya EWURA kurekebisha bei tulizoomba. Kwanza, mteja atapata huduma bora na sio bora huduma, kwani mamlaka itakuwa na uwezo wa kununua madawa ya kutibu maji kwa kipindi cha mwaka mzima.
Serikali kwa bahati mbaya mmekuwa na changamoto kwa sababu wakati mwingine unakuta mazingira yanaharibiwa. Kwa hiyo pale ambapo tunategemea maji yako mengi ya kutosha hayako hivyo, au waliochukua wajibu wa kuendeleza jambo la maji wanapata changamoto ya kuhitaji miundombinu ya kutosha kwa gharama kubwa, ikawa tabu kweli na bei za lazima zipande, maana mambo lazima yaende, demand na supply yafanane.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph.